Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema tuzidi kujifunza, na leo tuna topic ya leo inasema hivi kwamba tunawezaje kusikiliza sauti ya Mungu mwaka 2025. Tunawezaje kama watu wa Mungu au watu ambao tunamtafuta Mungu na tuna kiu na Mungu kumsikiliza Mungu, kupata ujumbe wa Mungu mwaka 2025. Maana ni mwaka tunaingia na kuna mambo mengi sana Mungu ameandaa kwa ajili yetu. Kwa hiyo tusipoyajua, tusipoyaelewa, tusipoyatambua, itakuwa ni ngumu sana kupata matokeo ambayo yataweza kuleta matokeo makubwa. Lakini Yesu anasemaje? Chochote tukifanyacho, tukifanya kwa jina la Bwana. Kwa hiyo kuna vitu vingi lazima tujifunze kuvifanya. Kuna mambo mengi lazima tumwandae Mungu, tumpe ili aweze kutusaidia. Ndio maana kusoma Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza na wa 9 anakuambia mwanadamu anaweza kufikiria njia yake, lakini Mungu akathibitisha hatua yake. Lakini pia Mungu akasema kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Mimi nataka nikwambie Mungu ameandaa majawabu ya mambo mengi sana ambayo umeyafanya au umeyatayarisha kwa mwaka huu. Kwa hiyo kama Mkristo ambaye unataka matokeo, unataka kufanikiwa, unataka kuinuka katika Mungu na umechoka maisha ya chini, maisha yasiyo na thamani, maisha yasiyo na matokeo au maisha ya kuharibiwa na shetani, zingatia haya mambo. Haya mambo yatakusaidia. Haya mambo 7 yatakusaidia. Kitu cha kwanza, anza huu mwaka mpya na sala na kufunga. Maombi na kufunga. Nikiwa na maana gani? Sasa hivi tunaelekea mwishoni mwa mwaka na tunaenda kuanza mwaka mpya na tupo mwishoni. Sasa ni muda wako wa kuanza kufunga, ni muda wako wa kuanza kuomba, ni muda wako wa kuanza kutengeneza mwaka 2025 uwe ni mwaka wa baraka, uwe ni mwaka wa amani, uwe ni mwaka wa matokeo. Umeishi maisha ambayo hayana matokeo kwa muda mrefu, umeishi maisha yasiyompendeza Mungu kwa muda mrefu, umeishi maisha ambayo hayakukupa ile neema ya Kristo kwenye maisha yako. Sasa mwaka huu usikubali upite bila kuuona mkono wa Bwana. Mwaka huu usikubali kuishi na kupita bila kufika kwenye kile ambacho Mungu amekuitia. Najua kila mwanadamu ameitwa tofauti na kila mwanadamu ni mtumishi wa Mungu kama mtu anafanya mapenzi ya Mungu. Uwe mwanasiasa, kama unafuata mapenzi ya Mungu, wewe ni mtu wa Mungu. Uwe ni mkulima, uwe mfanyabiashara, uwe mwimbaji, kama unafanya kitu kinachoendana na mapenzi ya Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kufanya, hakikisha unajizungushia na neno la Mungu kwa undani zaidi, kwa ukubwa zaidi. Soma neno sana, tafakari neno sana, ishi kwa neno. Watu wengi ni muda wetu sasa wa maneno ya Mungu kuyafanya kama taa ya miguu yetu. Wengi tunapoenda nje ya neno, ina maana ni adui shetani anaweza kutudaka, kwa sababu Mungu anatafuta neno lake alijibu. Kwa hiyo akitafuta neno lake la kulijibu ndani yako akakuta hakuna, ina maana utakuwa unaomba lakini bila matokeo. Na mamilioni ya watu au maombi mengi sana ya watu huwa tunaomba nje ya mapenzi ya Mungu, kwa sababu tunaomba nje ya neno la Mungu. Lakini tukijifunza kuanza kuomba ndani ya neno la Mungu, tukalisoma neno, tukalitafakari kama maandiko yanavyosema kwamba hata kusoma neno la Mungu, hata kutafakari neno la Mungu tunapata mema, basi tutajizungusha na neno la Mungu kwa ukubwa zaidi. Lakini kitu cha tatu, hakikisha unamsikiliza Roho Mtakatifu. Wengi tunatembea bila kumsikiliza Roho Mtakatifu. Wengi tunatembea bila kumpa nafasi Roho Mtakatifu. Wengi tunatembea bila kuhitaji maelekezo kutoka kwa Roho Mtakatifu. Lakini Yesu anakaa mbinguni, Baba yetu anakaa mbinguni kwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo kama anakaa mbinguni na anakaa kwenye kiti cha enzi, ametuachia msaidizi. Soma Yohana 14 kuanzia ule mstari wa 14 mpaka 30. Sasa yule msaidizi, yeye kazi yake ni kutufundisha, kutuongoza, kutufunulia hata yale mambo yajayo. Sasa ukiwa haumpi nafasi Roho Mtakatifu, ina maana ni ngumu sana kupata matunda 9 ya Roho Mtakatifu.
Ni ngumu sana kupata matunda 9 ya Roho Mtakatifu kama inavyosema Wagalatia 5:22, lakini pia ni ngumu sana kupata karama za rohoni kama inavyosema kile kitabu cha Kumbukumbu, cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12, 13 na 14. Lakini pia kitu cha nne unachotakiwa kufanya, hakikisha unajifunza kutoka kwa washauri ambao wana hekima. Mamilioni ya watu huwa tunahisi tunayaweza yote, lakini tunayaweza mambo yote katika Kristo anayetupa nguvu. Sasa kumbuka, Kristo muda mwingine unaweza usiona anashuka kutoka mbinguni, ila kuna watumishi wake ambao amewapa neema kuliko wewe. Sasa kuna vitu anza kujifunza. Usijifunze kwa kila mtu au kwa kila kitu, hapana. Maana maandiko yanasema kwamba mjinga huamini kila neno. Lakini unachohitaji ni kumwomba Roho Mtakatifu ili akufunulie watu sahihi wa kujifunza kwao. Lakini pia Roho wa Mungu anaweza kumtambua Roho wa Mungu. Ukimsikiliza mtu ukafata jinsi neno linavyoenda, ukafata mapenzi ya Mungu, utaweza kugundua huyu anachonishauri ni sawa, huyu anachonifundisha ni sawa, huyu anachoniongoza ni kabisa kulingana na neno. Sasa wengi tumepotea, wengi tumekuwa vipofu, tunaoongozwa na vipofu, wengi tumekuwa hatupati matokeo yale tunayohitaji ya kimungu na hatuendi na mapenzi ya Mungu kwa sababu wengi hatujui neno, wengi hatuna muda wa kusoma neno, wengi hatuna muda wa kutafakari neno. Lakini tukianza kujifunza kutafakari neno, kusoma neno, kuishi ndani ya neno, ina maana itakuwa ni rahisi sana. Hata ushauri tutakaopata kwa watu tutaweza kuupima kwa kutumia karama ya Roho Mtakatifu ambayo inatujulisha kutambua roho. Kuna karama au karama ya kupambanua roho. Kwa hiyo ile karama itakusaidia unapokuwa unakaa katika neno ili uweze kujua, je, ushauri upi mzuri ni uchukue, upi si mzuri ni siuchukue. Maana maandiko yanasema tunapozidi kupata ushauri mwingi ndipo tunaweza kushinda vita na tunaweza kufanikiwa zaidi. Lakini mtu yeyote anayejifanya anajua kila kitu, ina maana hajui chochote. Lakini kitu cha tano, lazima uangalie kwenye milango iliyofunguliwa lakini na milango iliyofungwa. Nikiwa na maana gani? Mungu anapofunga mlango fulani, jua atafungua mwingine. Na tunapokuwa milango yetu ya mafanikio tumefunguliwa, ina maana tutumie kwa kiwango kikubwa kuzidi kuwa waaminifu kwa Mungu, lakini pia kwa kufanya sawasawa na mapenzi ya Mungu, ili tuweze kupata matokeo, tuweze kufanikiwa, lakini pia tuweze kuwa ni chachu ya kuwasaidia watu wengine. Lakini pia milango inapofungwa au fursa fulani inapofungwa au watu fulani wanapoondoka kwenye maisha, usizidi kuumia, usizidi kuteseka, usizidi kulia na kujikatia tamaa maisha. Hapana. Unachotakiwa ni kusimama tena na kujua kama mlango huu umefungwa, ina maana mlango mwingine utafunguliwa. Mungu ana milango mingi ya kuwabariki watu, kuwaita watu, kuwafanikisha watu. Kwa hiyo muda mwingine Mungu anaweza kutumia kitu cha kijinga, lakini hicho hicho kilete matokeo ambayo hukutegemea. Kwa Mungu ni Mungu ambaye anainua vitu vinyonge, anaweza kutengeneza fursa ambayo watu wengi watadharau, lakini ikutoe na uwe nyota na mtu mkuu duniani. Lakini kitu cha sita, hakikisha unasubiri kwa uvumilivu na kwa imani. Na chukua hatua kwa imani. Mamilioni ya watu hatuna imani katika kuchukua hatua fulani kwenye maisha. Kumbuka, fursa ya Mungu muda mwingine inaweza isikusubiri au isikufate hapo ulipo, lakini unapochukua hatua, ndio maana maandiko yanasema atakayenipenda ndiye atakayeniona. Kwa hiyo lazima uchukue hatua ya kumpenda. Kumpenda Kristo ni kuanza kufata sheria yake, kuanza kufata mapenzi yake, kuanza kuomba, kuanza kumtafuta, kuanza kumuita. Ndio maana maandiko yanasema, ukisoma kitabu cha Mathayo 7:7 anakwambia omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Kwamba kuna hatua ya kuomba, kutafuta na kubisha. Lakini pia ukisoma kitabu cha Kumbukumbu, ukisoma kitabu cha Yeremia 33:3 anakwambia niite nami nitakuitikia. Kwamba kuna process ya kuita. Kwamba hapo ina maana lazima usubiri kwa uvumilivu katika kuita, lakini pia uchukue hatua ya kuita. Nakupa uhakika utapata matokeo na Mungu atajifunua zaidi. Lakini mwisho kabisa, namba 7, lazima uwe tayari kufanya Kitu ambacho umekiona kinampendeza Mungu, ni cha mapenzi ya Mungu kwa moyo wako wote, akili zako zote, fahamu zako zote. Maandiko yanasema kwamba nafsi yenye uvivu haitofanikiwa. Hata kazi ya Mungu, hata kama Mungu amekuita, ukifanya uzembe utakuwa mtumishi wa kawaida. Hata kama unafanya biashara, ukifanya kwa uzembe utakuwa mtu wa kawaida. Hata kama Mungu ameachilia neema ya uongozi, ukifanya kwa uzembe unakuwa mtu wa kawaida. Kwa chochote kile Mungu alichokupa ukifanye, kifanye kwa moyo wako wote, akili zako zote na fahamu zako zote, ili kumtukuza Mungu na Mungu aonekane kwenye maisha yako. Kwa hiyo wengi kwa sababu ya uzembe, wengi kwa sababu ya kukata tamaa, wengi kwa sababu ya kujidharau, kujiona ni dhaifu, kujiona watu wasiofaa, wengi tumekuwa watu wa kawaida. Lakini Mungu amekuumba uwe nyota na mtu mkuu duniani. Kwa hiyo ninachokushauri cha mwisho, jitahidi kutembea katika mapenzi ya Mungu. Sikiliza kile Mungu anachotaka ufanye. Kama haujasikiliza, basi soma neno, nenda kama neno linavyosema, kama Mungu hajazungumza na wewe. Lakini pia tofauti na hapo, ukienda nje ya neno, ukienda nje ya mapenzi ya Mungu, ukienda nje ya ndoto Mungu anazokuonesha, maono anayokuonesha, sauti anazokuonesha, ni rahisi sana kupotea, ni rahisi sana shetani kuchukua advantage. Na kama tunavyosema Yohana 10:10, shetani anakuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu anakuja kutupa uzima kisha tuwe na tele. Kwa hiyo usikubali kutembea nje ya mapenzi ya Mungu mwaka huu 2025 unaokuja. Na Mungu atakufanikisha, Mungu atakuinua. Kama unataka kuwa mtumishi, Mungu atakuita. Unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, unaweza kuwa bilionea. Unataka kuwa kiongozi mkubwa, unaweza kuwa hata rais wa nchi. Na yote kwa Mungu yanawezekana, na kwa Yesu unaweza kung'ara kama dhahabu. Lakini pia nataka nikukumbushe kitu kimoja. Kabla ya yote, nataka nikuombee. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, na kushukuru kwa neema yako. Namwombea huyu yeyote anayesikiliza, awe ni ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. E Baba, Mungu mwema na Mungu mwaminifu, ninakushukuru kwa sababu yake amechukua nafasi hii kusikiliza mafundisho haya. Naomba mwaka 2025 namtabilia kwa jina lako Yesu Kristo, ukawe ni mwaka wa baraka, mwaka wa kukujua, mwaka wa kukupenda, mwaka wa kukuamini, mwaka wa kukutafuta kwa roho na kweli, mwaka wa kufungua zile fursa zote zilizofungwa, mwaka wa kumjaza vipawa 9 vya Roho Mtakatifu, karama 9 za Roho Mtakatifu, mwaka wa kumjaza roho 7 za Mungu, mwaka wa kumjaza matunda ya Roho Mtakatifu, mwaka wa kumpandisha viwango. Mwaka 2025 utakuwa ni mwaka wa kupanda viwango, mwaka wa kumjua Mungu zaidi, mwaka wa Mungu kukufunulia hazina za gizani na mali za mahali siri palipojificha. Utakuwa ni mwaka wa kutembea na nguvu ya Mungu wazi wazi. Usikubali mwaka 2025 kuwa ni mwaka wa kawaida. Kumbuka ni majira ya mwisho sasa, ni wakati wa unyakuo unakaribia, ni wakati wa mambo mengi kubadilika kwenye maisha yako. Usikubali kubaki kama ulivyokuwa, usikubali kuishi katika dhambi, usikubali kuzidi kukaa katika hali isiyompendeza Mungu, na wakati Mungu ameandaa baraka kubwa kwa ajili ya maisha yako. Nawapenda. God bless you in Jesus name. Shalom.